Mzigo unaanzia pale pale tulipoishia. Bella anachukua simu yake na kisha anasepa, mama naye anaunga naye na Mia. Okay, mshikaji Steve leo hii yuko kwa kina Bella, amekuja kumpiga mapindi, lakini Bella anakuja kama hataki, yani anajivuta kinoma noma. Anafika hapa anakaa. Sasa Steve akawa anamuuliza Bella, ehe, niambie definition ya osmosis. Bella anasema osmosis hata sijui. Anamuuliza definition nyingine, anasema hajui. Steve anasema sasa inaonekana hujisomei, ninakufundisha lakini hupitii kweli Bella. Bella anasema nimekwisha kukwambia kwamba mimi siko interested na masomo, huelewi au? Kwanza nimeshakwambia kama hutaki kukubaliana na kile ambacho nimekwambia basi hata kunifundisha usinifundishe. Steve anamwambia niko hapa kukufundisha ili ufaulu, sasa kwa nini unafanya hivyo? Bella anasema kwanza nimekwisha kukwambia kama hutaki kukubaliana na ombi langu nenda. Mshikaji anaamua kuondoka kwa hasira sana. Bella anabaki hapa anajilaumu, anasema sasa nimefanya nini jamani? Okay, mzigo unatutupa upande wa pili. Yupo Steve anamsimulia mshikaji wake. Anamwambia Bella huko ni kama amechanganyikiwa yani. Mimi nataka niache kazi, lakini mshikaji anamwambia huwezi kuacha kazi mwenyewe. Sasa mshikaji kajishauri leo hii katimba kwa kina Bella. Amekuja kumpiga mapindi. Sasa amekaa hapa mpaka amechoka yani. Ameangalia kitabu mpaka usingizi ukawa unampitia. Mshikaji akiwa hapa ametulia, ndo Bella baadaye anakuja, anafika hapa anaanza kumcheki tu mshikaji. Akafungulia mziki mnene. Sasa Steve akawa amechukia sana, akaamua kuchukua vitu vyake akasepa. Bella anabaki hapa tu anamwangalia kama katuni. Baadaye akaamua kuzima mziki na yeye akajikataa. Okay, mzigo unatuonyesha baada ya Bella kujikataa. Sasa Steve anatimba nyumbani kwa kina Bella. Anamwambia Bella, mbona unanifanyia hivyo? Bella anasema, nimekwisha kukwambia ninachokitaka. Mshikaji anaamua kumpiga mabusu. Sasa Bella anamsukuma, lakini Steve anasema, hicho si ndicho ulichokuwa unataka, unataka nini tena? Kisha Steve akajikataa. Sasa Bella anabaki hapa anajilaumu, analia, anasema sasa hichi kweli ndicho nilichokuwa nataka. Kisha baadaye anajishauri, anaenda sebuleni, anakuta mwamba amechili na tomato. Anamwambia niko tayari sasa, nifundishe tu. Sasa Steve anamwonea huruma sana Bella, anaamua kumfuta machozi. Leo hii akashindwa mwenyewe kumfundisha, hivyo akaamua kusepa. Bella akabaki hapa anajiliza mwenyewe. Okay, sasa tuachane na hapa kwa Bella, turudi upande wa pili. Mshikaji huku amechanganyikiwa, yani haelewi. Sasa akaamua kumsimulia mshikaji wake, akamwambia bana, huko kwa Bella nimefanya mambo, nimemkisi ndicho kitu alichokuwa nataka, lakini rafiki yake anagomba kinoma mpaka anaamua kulala, anasema hiyo utajibeba mwenyewe. Mzigo unaturusha mpaka upande wa pili. Tunamwona Mrs. Stella yuko hapa na mwanaume mwingine, yani ni mama wa vibenteni. Sasa mshikaji akawa anavua nguo ili amalize kazi yake. Kweli bana, mambo yakawa hivyo ndivyo yakawa. Okay, sawa, watoto wakalale, mambo ya wakubwa haya. Sasa mshikaji leo hii anaamushwa na rafiki yake. Sasa Steve anasema mimi siendi kazini, lakini mshikaji anamshauri, anamwambia inatakiwa uende kazini tu. Sasa mshikaji kakaa hapa kajishauri, kafikiria mara mbili mbili, akaamua bana kwenda kazini. Leo hii akiwa kazini anasubiri sana, ila Bella hatokei. Mshikaji akafikiria akasema, sasa hapa nitafanyaje? Ila ngoje tu. Akaamua kuvumilia, kavumilia mpaka kavumilia tena, anacheki time, anaona inayoyoma. Sasa huku ndani Bella yuko na vidonge, anataka kujimaliza huyu bidada. Akameza vidonge na kisha katulia hapo. Dakika chache tu baadaye kichwa kikaanza kuuma, akaona maluelue, yani tumbo linasokota, kizunguzungu si kizunguzungu, mara huyo akaanguka. Sasa akiwa hapa ameanguka, mshikaji kule hafahamu chochote, yeye anajua kwamba Bella ni jeuri yake tu. Okay, sawa. Sasa mshikaji amekaa hapa mpaka uvumilivu kamshinda bana, kaenda kugonga kwa Bella. Amegonga lakini hakuna mtu anayeitika, akavunja mlango akaingia ndani. Anakuta Bella amezima. Sasa mshikaji ndo anahaha, anaamua kumnyanyua Bella, anampeleka sebreni, anaangalia na kufika na kumweka hapa kwenye kochi. Baada ya kumweka kwenye kochi, anafikiria afanye nini, akaamua kukimbia kwenda kumwita Mrs. Stella. Sasa anagonga hapa kwa Mrs. Stella lakini bado hapafunguliwi. Akagonga na kugonga tena, akaamua kuingia ndani, anamkuta Mrs. Stella amekumbatiwa na rijamaa. Ah, mshikaji akasema sana fanya nini hapa? Mambo yakawa yamevuruga kinoma. Okay, mshikaji akapata wazo, akasema ngoja nimpigie rafiki yangu simu. Akampigia akamwambia, kisha mshikaji wake akamshauri kuwa ampeleke hospitali. Kwa hiyo akafanya utaratibu sasa wa kumnyanyua na kumpeleka hospitali Bella. Mwamba huyo taxi kibega mpaka hospitali bana. Sawa, sasa turudi upande wa pili. Leo hii mshikaji Steve yuko hospitali anaongea na daktari. Daktari anamwambia wala sio na noma, Bella atakuwa salama tu. Okay, sawa. Mzigo unaturudisha nyumbani kwa Mrs. Stella, yuko na kibenteni chake, wanakisi makisi tu, yani hawajui hata kinachoendelea kwa Bella. Sasa Mrs. Stella akaamua kukitoa kibenteni chake bana, akarudi nyumbani akaanza kumtafuta Bella, akamtafuta akawa anapiga mpaka simu, simu ikaita, lakini ikaitia hapa hapa kitandani. Akajiuliza nini kimemkuta mwanangu sasa.
Akawa amechanganyikiwa. Sasa ikabidi aanze kufanya utaratibu wa kumtafuta. Akamtafuta kila korido, akamtafuta kila chochoro, akamtafuta kila kona ya nyumba, lakini bado mambo yakawa magumu. Akaamua kurudi ndani kupumzika. Akiwa ndani, mlango unagongwa, anaingia shoga yake, anamuuliza, vipi, umemwona Bella? Shoga yake anasema, mimi na Bella wapi na wapi. Sasa Mrs. Stella ndo anachanganyikiwa zaidi, lakini akafikiria, akaamua kumpigia simu nani? Steve. Sasa baada ya kufikiria kumpigia simu Steve, Steve anapokea simu, anasema ndiyo, niko naye huku. Sasa Mrs. Stella anasema uko naye kwako? Jamaa anasema hapana. Jamaa akamwambia kuwa alikuwa anaumwa nikampeleka hospitali. Mrs. Stella akamwambia nipe location sasa hivi nakuja huko. Sasa Mrs. Stella pamoja na shoga yake wakawa wamejipanga kwenda hospitalini bana. Okay, turudi upande wa pili. Steve yuko anapigwa mabusu na Bella. Bella amefurahi sana kumuona Steve upande wake. Dakika chache tu Mrs. Stella akafika hospitalini akiwa na shoga yake, akawa anamwambia Bella, jamani mwanangu wa pekee, nilikuwa nimekumisi. Bella anakataa. Shoga yake na mama yake anamwambia Bella, huyo ni mama yako, lakini Bella anasema angekuwa mama yangu angekuwa anajali kuhusiana na mimi. Sasa Mrs. Stella akawa anasema Bella, unasema hayo yote kwa sababu unamtaka baba yako. Akaanza kumsimulia akasema, mimi nilibeba ujauzito wako kwa bahati mbaya, baba yako unayemlilia huyo alinibaka. Baada ya kunibaka nikashindwa kutoa mimba yako, nikasema nitakulea na nitakuzaa. Sasa Bella hapa ndo akaanza kupata mwanga, akawa analia akasema, kumbe mama ulibakwa, yaani napitia magumu haya yote usemi. Mrs. Stella akaendelea akasema, mimi wakati ninajifungua wewe pia nilipata matatizo makubwa, na mbakaji huyo unayemuulizia ndo baba yako. Unataka kumuona mbakaji ambaye ndo baba yako? Sema unataka. Basi bana, Bella akawa ameumia sana, akamkumbatia mama yake. Turudi upande wa pili. Steve alikuwa amembeba Bella, amemleta mpaka nyumbani. Bella akawa anamuuliza, vipi, kwa nini unajali kuhusiana na mimi? Steve akasema hiyo ni special. Kisha Bella akasema kwa hiyo mimi ni special kwako? Steve akasema hiyo mimi sijui, lakini nilifanya hivyo kwa sababu wewe ni special. Kisha Steve akaamua kuondoka, huku Bella akabaki anafurahi kinoma noma. Okay, sawa, turudi upande wa pili. Steve alikuwa anamsimulia mshikaji wake kuhusiana na maisha ya Bella na mama yake. Akawa anasema kiukweli nimejikuta nampenda Bella. Mshikaji wake akawa anasema kweli umezama kwenye mapenzi na mtoto mdogo. Kisha Steve akapokea simu akasema huyu ni Bella. Akawa anaongea naye. Yaani kaongea naye mpaka kaongea naye tena. Mshikaji kaona acha nimwache mshikaji ajimwaye mwaye. Mshikaji akawa anabadilisha mpaka mapozi tu. Yaani na anapiga story na Bella kinoma. Wakawa wameongea mpaka mshikaji akawa amepata na usingizi. Okay, sawa. Kesho yake mshikaji kaamua kutimba kwa kina Bella. Anafika hapa Bella anampiga makisi, anampenda sana. Mshikaji kasema una deshi, akampiga makisi mpaka kitandani. Mambo yakataka kuwa mengine, wawili hao wakajishtua bana. Wakawa wanaongea mengine. Wote wawili wakatazamana, kila mmoja akasema nakupenda na mwingine akasema nakupenda. Wote wakawa wanacheka, wanasema kwa hiyo tunapendana, si ndio? Wote wakafurahi kinoma, na hapo ndipo ambapo tunagonga besela ya mzigo wetu usafi. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tuandikie maoni yako kuhusiana na movie zetu. Bye bye.